Ibada ya kusindikiza wale waathiriwa sita ambao waliweza kuangamia kwa ajali ya ndege ikiwemo MP Johana Ng'eno inaweza kuendelea kule Emurua Dikirr Primary School. Na wakati hiyo ibada ilikuwa inaendelea kule, wananchi walianza kupiga makelele kwa hiyo ibada ikiendelea, ambapo kuna ibada ya leo, alafu pia siku ya kesho ndio watakuwa wakizika baadhi ya wale ambao waliweza kuathirika kwa hiyo ajali. Wale watano watakuwa wakizikwa siku ya kesho na Jumamosi. So wakati ya ibada ilikuwa ikiendelea Emurua Dikirr Primary School, wananchi walianza kupiga makelele pale na manduru na nini, wananchi hawakutaka kusikiza mtu yoyote. Oscar Sudi aliweza kukuja, bado wananchi hawakutaka kumsikiza Oscar Sudi. Senator wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago akaweza kukuja, bado wananchi hawakutaka kumsikiza. Governor Ntutu akaitwa akakuja, bado watu hawakuweza kumsikiza. Watu waliweza kuzomea viongozi, wakaweza kuwa shut down. Viongozi waliweza kuingiwa na kibaridi, waliweza kushangaa watafanyaje hawa wananchi, na mtu wa kuwatuliza ni huyo mwenye amelala hapo. Huyo peke yake ndio watu kule Narok walikuwa wanaweza kumsikiza.
Askari wachana na watu, wapange watu wetu, wanajua. Tafadhali msipige kuna mama, tulia. Naomba kila mtu anyamaze tafadhali. Na nyinyi pale wa vijana, wewe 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 wewe, wachana wachana na watu, wachana kelele. Watu wakae, wachana na watu. Tumesema watu wawachwe, wache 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 watu. Kila mtu hakuna mtu hakuna. Tulia. Ngoja tu kidogo.
Hivyo ndio wananchi wameweza kuzomea hao viongozi, hawakutaka hata kuwasikiza. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hao ndio baadhi ya viongozi wale wanafiki ambao walikuwa wanapiga vita Johana Ng'eno. Hao ndio walikuwa wanasimama kwa njia zake. Hao ndio viongozi, baadhi ya viongozi walikuwa wanamkandamiza kule Rift Valley, kule Narok. Ndiposa unaona wananchi waliweza ku unmask. Wananchi waliweza kuwafichua kwa sababu hao ndio wamekuwa wakimpiga vita. Ndiposa unaona wananchi wakutaka kuwasikiza kabisa kabisa. Saizi ndio wanakuja wana pretend vile wanamiminia masifa, na hao ndio wamekuwa wakimpiga vita, wamekuwa wakimsengenya, wamekuwa wakimfanyia mambo yote. Saizi ndio wanakuja na kupretend. Pia tumeona Alfred Keter alikuwa kwa hiyo mazishi, na Alfred Keter ameweza kusema inafaa uchunguzi uweze kubainisha waziwazi, uchunguzi uweze kufanyika, uweze kubainisha waziwazi kipi kilijiri mpaka Johana Ng'eno na wenzake wakaweza kufariki kwa hiyo ndege. Pia Alfred Keter ameweza kusema Rais William Ruto na wengine walituma Johana Ng'eno akuja apige vita Alfred Keter, but Johana Ng'eno alisimama kidete na akaweza kusema mimi siwezi piga vita Alfred Keter, alikataa. Hebu tumsikize.
Ingekuwa muhimu sana investigation itoke vizuri, ndio wakati tunasindikisha mtoto wetu, ndugu yetu, kiongozi wetu, itufungue roho, ndio tulale na tuheshimu na tuseme Mwenyezi Mungu alitupatia. Mama japo kama Kiswahili mwana. Mama japo Kiswahili. Mama japo Kiswahili. Mama japo Kiswahili. Ogas. Onge lo kotamwa ko jenge kora sikochuto haraka. Kongoi. Kongoi koron kokwe kamwoi. Sikotion nomekotion kotion. Kineo ngawekta let kidogo samwa choto kora. Kingerebena ng'echeret eng olibo Nandi wakati nekikimuta akoi kotini ko kinyo Ngong ak nyokotorchigei emet ak kong'alal kole kakomong murenet ing amu kingen Ngong kole yo momi ko korom kasit eng inendet. Wakati Ngong na wengine hapa waliambiwa wakuje kwetu kunipiga vita, Ngong alikataa, hakukuja. Okase? Babwati betut nekikimi olin bo Eldoret eng 2017. Ko kakepangan ak viongozi kele kibwone, komakan chi konyo. Anyo kityo. Maunotok ii? Maunotok ii? Akalechon momete Ngong, mama kiamwoiwok ii? Amu kiangen Ngong ale kiongozi nebo Kalenjin tugul. Kong'eteke Kipsigis akoi Nandi, akoi Tugen, akoi Keiyo, akoi Pokot, olak tugul. Amache okas rani. Kongosirto Ngong kochang biik chebwone sikolecho ko ometoiwo saa nne o korom. Okase? Ashindwe? Anan ne? Okase? Okase bichu? Kanyo rani amu ing muguleldanyu kotomo ayan ak kabwatutikyuk ale kokoru Ngong. Makonye akot aker borto. Amache sosoiwo, asoiwok ak ikwek asikobit anyor nguvut arikyi akot aker akayan ale kokwo Ngong. Tomo ayan ane ale kokwo Ngong. Amu ngomakomi Ngong komakomi tugul, makomi marahisi kasit. Anan ne? Ngatebenak bororietab Kalenjin, bororietab Kipsigis mising. Ui kasit. Boriet nekocham koborien Ngong koete biik eng barak koin. Kot kebar biik ipkekonor mut. Ako biik chebore ko chechok chebore.
It Itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama video hii channel, labda hujaweza kusubscribe, please take your time subscribe, pia like hii video. Asante sana kwa wote ambao wameweza kutusupport. Tukiendelea, so ndio ni hivyo, ndio maana kuna video yangu nimeweza kuifanya hapo kuhusiana na hawa wanafiki ambao wanakuja kupiga piga kelele kwa mazishi. Na uzuri wananchi kule Emurua Dikirr wameweza kusimama waziwazi na kuweza kushut down hao viongozi, na wananchi wakifanya hivi hao viongozi itakuwa ni vizuri kabisa. Ndiposa kama leo imekuwa hivi, na je kesho kutakuwaje? Ndiposa kwa hiyo video yangu nimeweza kuongelea mambo mengi kuhusiana na hao viongozi wenye ni wanafiki. Please enda watch hiyo video, utapata mengi zaidi. Pia zaidi, Aaron Cheruiyot aliweza kuenda kwa ukurasa wake wa Facebook na akaanza kupeana pole, akaeleza mambo mengi kuhusiana na huyu Johana Ng'eno. So wakati alienda kumimina masifa pale kwa social media, wananchi walienda pale kwa social media na waliweza kumpasha kabisa kabisa. Wakaweza kuongea mambo mengi mengi jinsi mnavyoona hapo kwa screen, wananchi wakijaribu kumpasha. So ukijaribu kuangalia mambo kama haya, ndio hao viongozi wanaweza kuanguka. Wakati mtu anahitaji wasimame na yeye, hawapo, ndio wanasaidiana pale kumwangamiza. Wakati mtu anafariki ndio wanakuja na kuanza kujipendekeza, kuanza kusema vile alikuwa mtu mzuri, walikuwa wapi wakati ingine. Saizi wananchi wa huko Narok County na Emurua Dikirr na Rift Valley wanashangaa sasa nani atakuwa mtetezi wao. Huyo ndio pekee alikuwa mtetezi wa wananchi, yeye ndio alikuwa anasimama na wanyonge, wale wenye walikuwa wanakandamizwa kwa mambo ya unyakuzi wa shamba, yeye ndiye alikuwa akisimama nao, ndiye alikuwa mtetezi wao, alikuwa anasimama na wanamuziki Rift Valley. Saizi sasa wamebaki yatima. Ndiposa unaona watu wameenda pale kuomboleza kiongozi wao, na wakifika pale wanapata wale wanafiki ndio wako pale wanaongoza mazishi. Wanafiki ndio wamesimama pale wanataka kuwahutubia, then wananchi wanasikia vibaya kabisa, wanasikia vibaya kabisa. So wananchi waliamua kusimama kidete na kuwa shut down, hawakutaka kuwasikiza tena. Tupatane pale kwa comment section, tuwachie hapo maoni yako na itakuwa ni vizuri. Pia vile vile kama huja subscribe, subscribe na like hii video. Hapa tunafanya uchambuzi wa kina bila upendeleo. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.